Hii basari umechukulia hapa, huyo mtoto asome, amalize shule, apate kazi hapa kaunti ya Uasin Gishu. Lakini hatapata hiyo kazi ikiwa wewe kama mzazi unaishi hapa kama mgeni. Nyinyi si wageni hapa. Hata mkielezwa Chomba alipigania Waluo pale wakapata mahali waendelee kwa hiyo kazi. Wale wameishi pale wamefanya hiyo biashara, lakini hiyo biashara watapoteza Chomba akiwa kwa kiketi. Mali uchungwa na kiketi ya kisiasa. Hata wewe mahali unaishi, kiketi ya siasa ndio inakuchungia. Inakuwa na ile environment unaweza fanyia biashara mahali popote, unaweza fanya hawking yako bila kufukuzwa na mtu yoyote, unaweza kuendesha hiyo pikipiki yako bila kusumbuliwa na mtu yoyote, kwa sababu wewe ni Mkenya kama yule mwingine. Tumia mlengo wa siasa mahali watu ukosana, mahali wewe unaanza kudharau mwingine, ni kabila fulani ako chama fulani. Hakuna chama nzuri kuliko nyingine. Chama ni nguo. Waleo hakuna mtu alieleza vaa hii nguo na hii. Hakuna mtu amevaa nguo kama ya yule mwingine. Wewe ndio uliamua zile nguo utavaa leo. Tafadhali heshimu yule mwingine, ile chama yeye yuko. Kura yake itahesabiwa kama yako. Uwe Jubilee upige kura, kura yako ni moja. Uwe NASA upige kura, kura yako ni moja. Hakuna ya mtu itakuwa mbili. Ile amani mmekuwa naye, ile mapenzi mmekuwa naye, kuishi pamoja, kupendana, kuwa jamii moja, iendelee. Sisi wanasiasa ugongesha watu, hata kuchoma mahali mtachoma sababu mmeambiwa nenda uchome. Ukitaka kusaidia Chomba, mpiganie vita ya kura yako kwa debe, lakini si vita ya mkono. Hiyo nakataa kabisa. Hata kwa wazazi wenyu wale ambao wako hapa watafurahi ati mimi kama Chomba naita nyinyi hapa na walisha pombe kwanza, ndio mpinzani wangu mkuje kupigana na yeye mpigie kelele. La,
Mimi nawahakikishia, si kusema ati mimi natetea Chomba. Hakuna mtu mwenye ako basari saa hizi hapa ametoka Naivasha, na kama iko atuonyeshe kwa mkono. Iko mwenye ametoka Naivasha? Iko Mkikuyu peke yake ama tuko kabila zote? Na tunaelezwa ati anapea matajiri. Hapa hakuna maskini anapewa basari. Kwanza mimi niko hapa na basari yenye nitachukua ni ya watoto wajane na ni Wajaluo na Waluhya. Huyo Mjaluo, na kama administrator Omboko angekuwa hapa, mimi nasema ukweli. Wakati niliandikisha yeye basari, huyo msichana Mjaluo aende achukue basari kwa MP, hakupewa. Ukweli ama uongo? Na nikisema nasema mbele yenu na mbele ya Mungu, nililipia huyo Mjaluo ndio aweze kufanya form 4 mtoto mmoja, kwa sababu kuna watoto 8, mtoto mmoja nililipia 50,000. Sisi ndio tunaandika watu kweli, na sisi ndio tunafuta watu, si ni kweli? Mtu asikuje kutudanganya ati alipea Chomba nafasi ya watu 10 akaenda kuandikisha watu yao.
Kwa nini turudi tuambiwe huyo mtu ni mubaya, amesema hii, amesema hii, na sisi wenyewe tumeona mazao ambayo tumepata? Ikiwa tutasema hii na hii, tumekuwa Anania kudanganya Mungu ya kwamba njia yetu ni hii, na huko tunaenda kinyume na yale tunayosema. Kwa hivyo mimi nataka kusema ya kwamba MCA, sisi tuko pamoja na wewe, hata tukatwe miguu, tutaomba Mungu tuwekwe ya miti na tuendelee kusonga.
Wazazi wa hiyo shule Winfrey Muthoni, Emmanuel Nyakundi, Patrick Muturi, Emma Joyce, Njoki Ngugi, Mildred Munyangi, Tabitha Wamohisi, Erica Bugira, Ann Wambui, Patrick Joseph High School.
St. Joseph's High School.
Nahashon Maina Kariuki.
Yeah.
Nahashon Maina Kariuki.
Cheptiret.
Nini Emma, tafadhali, tafadhali.
Cheptiret.
Hiyo ni gani?
Githunguri bado.
Bado. Githunguri bado.
Angalie mahali chini ya cheki iko.
St. Joseph Kochalia High School.
St. Joseph Kocholi. Jane Wangari. Jane Wangari. St. Luke's. Hiyo tufanye hivi, eh? Ile itakuwa rahisi. Nikiita hiyo jina ya shule, wale ikiwa mko watu watano.
Sunday hupatikani.
Sami Gigi. Tafadhali. Rice, eh? E N T